Ametutendea mema kama taifa la Kenya.
Ni sehemu tu ya hotuba ya Rais William Ruto ambapo alikuwa akihudhuria ibada ya kanisa kule Eldoret hapo jana, ambapo kwa mara nyingine aliweza kutoa mchango wa shilingi milioni 20 akisema kuwa ataendelea kuchangisha katika makanisa, ataendelea kuchangishia makanisa na kuwataka wale ambao wanapinga, haswa vijana ambao hapo jana waliweza kufanya maandamano katika lile kanisa la Roysambu ambalo lilichangishiwa shilingi milioni 20, akisema kwamba yeye hatoacha kutoa sadaka zile kwa ajili ya Mungu. Ni mambo ambayo yaliweza kushuhudiwa, lakini wakati akiwa kule Eldoret na kuendeleza na michango huku Roysambu kiliumana, vijana kama walivyoweza kusema ama kuahidi kwamba watalivamia kanisa lile la Roysambu ambalo lilichangiwa shilingi milioni 20 na pia wakiambiwa wataongezewa shilingi milioni 100. Ndio hapo sasa balaa likaanzia hapo. Rais William Ruto amesema kwamba hatoacha kabisa na ataendelea na michango hiyo kwa sababu anasema anafanya kwa ajili ya Mungu, anasema anatoa kwa ajili ya Mungu.
Last week ufanye, utachukua hiyo mchango ya last. Sasa wewe utachukua hiyo mchango ya last week ufanye times 2, unipatie invoice nitakutumia.
Hapo ndio tulikuwa tunapasakanya ambapo aliahidi.
Sikia, mlifanya mchango last week. Sasa wewe utachukua hiyo mchango ya last week ufanye times 2, unipatie invoice nitakutumia. Sawa sawa.
Aliambiwa mchango wa last week ufanywe times 2, yeye atatoa times 2 ya ile yote kile ambacho walikichangisha wao katika kanisa lile. Na
Those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed because they will not overcome us.
haya, hiyo ni wale ambao wanaona kwamba michango yake hiyo si ya sawa, nasema kwamba wataanguka tu, watafeli na hawatowashinda wao wenye kutoa sadaka.
From the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya, I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya.
Ni kauli hiyo ambapo wale ambao hawafurahii au hawaungi mkono, wafurahishwi na vitendo hivyo vya sadaka, basi ujumbe ndio huo ya kwamba sadaka zitaendelea na makanisa yatajengwa kwa wingi sana.
Bila shaka Omar Aboud, si jambo baya, hatuwezi sema ni jambo baya kwa sababu iwapo kweli anachangia ama anatoa mchango katika hizi kanisa tofauti tofauti ili kuimarisha makanisa na kuhakikisha kuwa yamejengwa kwa sababu ya hao vijana ambao wamewataja, kwa vijana ambao wamepotea, wamekuwa consumed na hii dunia, wamekuwa consumed na wakajishirikisha katika maadili ambazo hazifurahishi jamii kwa ujumla, kama kwa mfano utumizi wa ile mihadarati tofauti tofauti ama kujihusisha kwenye usharati, unajua.
Kabisa. Ndio.
But at the end of the day makanisa yanaweza kujengwa, Omar Aboud, but ni sawa na ule msemo ambao kwa kimombo anasema kuwa you can take a donkey to the river but you cannot force it to drink the water, period.
Ndio. Aha. What? Ni kweli.
Kwa hivyo makanisa yanaweza kujengwa, sawa, makanisa yamejengwa, lakini hawa watoto kama hawajaongeleshwa kisawasawa, wakaelewa ni kwa nini wanaenda kwa hizi makanisa, Je, watashabikia kwenda kwa hizi makanisa in the first place?
Ndio. Kwa ndo nataka kuuliza kabla hata hujamfikisha hapo mtoni, je, kwanza wataenda baada ya kujengwa haya makanisa vijana wataenda? Hilo ndo swala kuu.
Hapo sasa.
Msikilizaji, Rais William Ruto anasisitiza kuhusiana na michango yake, anasema hatoacha kumtolea Mungu na akisema kwamba hilo analifanya kwa malengo ya kuweza kueneza dini ya Ukristo na hasa mafunzo kwa vijana ambao wamekosa maadili. Je, unahisi kuna ukweli katika kauli hii au kuna ajenda fiche kwenye michango hii? 0727444454.
Au 0738648881. Mpenzi msikilizaji, pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya Facebook, Ramla Abdi Ahmed pamoja na Alhaj Omar Abud Al Jazeera, pia vile vile kwenye mtandao wa YouTube 95.0 IQRA FM. Hapo unakuwa bila shaka mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, karibu sana.
Karibu sana msikilizaji, nambari za moja kwa moja pamoja na ujumbe mfupi na wale ambao wanatufuatilizia katika mitandao ya kijamii, ndio tuko hapo. Unapodondosha hapo ujumbe wako au comment yako, na sisi tutaipaaza kama maoni. Almuhimu, kanuni na masharti kutumika, maadili ndio tunayoyazingatia katika shughuli hii ambayo huwa tunaifanza. Tuone wa kwanza kutufungulia kwenye mdahalo wetu IQRA FM. Hello.
Halo KFM, nashukuru hapa ndugu Baite.
Naam. Ndugu Baite, karibu sana.
Ama kwa kweli hii ni mjadala wa nguvu sana na wenye haki, maana kila mmoja wetu anahitaji.